That there are no taxes, that electricity is free, healthcare is free, education is free. Sounds like a paradise.
Well, I welcome you in this paradise.
Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Leo tarehe 12 Julai mwaka wa 2026 ni siku ya huzuni sana, ni siku ya majonzi kwa wakazi wote wa Qatar. Qatar ni moja ya nchi ambayo inapatikana Mashariki ya Kati ama Middle East, ambapo tukizungumzia kuhusu Qatar tunaongelea kuhusu one of the richest country ama one of the safest country. Kwa hivyo habari hizi za majonzi zimetokana na kifo cha Father Amir Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ambaye ametuacha, na serikali imetangaza siku 4 za kuomboleza kifo cha kiongozi huyu mkubwa ama kiongozi ambaye alionyesha njia venye Qatar inastahili kuendesha mambo yake ya kiserikali hadi tumefikia hapa tulipo. Father Amir Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani alizaliwa mwaka wa 1952 na amefariki mwaka wa 2026 akiwa na miaka 74. Alipochukua uongozi 1995, Qatar haikuwa na status ambayo iko sahihi, na yeye alitawala hii nchi kwa miaka 18. Alichukua hatamu ya uongozi mwaka wa 1995 hadi mwaka wa 2013, ambapo hapo alimwachia mwanawe uongozi ambaye ni Tamim bin Hamad Al Thani. Yeye ndio the current king ambaye anaongoza hili taifa. Katika miaka 18 hiyo, Qatar imetransform to be the best country ambayo inakuwa recognized worldwide. Qatar is the richest country. Qatar is the safest country. Hata wale watu ambao wanaishi Qatar wanaweza attest to that. Unaweza tembea usiku na hauna wasiwasi wowote wa kuwa utakuja vamiwa. Unaona? Ni chini ya uongozi wa Father Amir Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani ndio alishape sekta zote katika usalama, katika matibabu, katika uchukuzi. Vile vitu ambavyo tunaviona sasa hivi vinaendelea vizuri, huyu ndio alikuwa pioneer. Hata kuna interview ambayo alifanya mwezi wa April 2012 ambapo alihojiwa na shirika la habari la America TV program CBS News 60 Minutes na Bob Simon. Bob Simon alimuuliza, dunia inaona Qatar kuwa ni kama paradise sababu watu hawalipi ushuru, no tax, citizen wa hapa education ni free, matibabu ni free, electricity ni free. Na akamwambia inaonekana Qatar ni kama paradise. Na Father Amir Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani alimwambia, well, welcome to this paradise. Alitumia tu maneno kidogo ya kumjibu. Hiyo inaonyesha kiongozi ambaye anaamini uongozi wake. Ingekuwa ni kiongozi mwingine angetumia maneno mengi kuvalidate ile statement ya Bob Simon, lakini Father Amir alimwambia, "Well, welcome to this paradise." Unaona, yani inaonyesha vitendo vinajiongelelea vyenyewe, sio maneno mengi. We umeona kuwa Qatar ni paradise, well, welcome to this paradise. Na indeed tunajionea, hata mimi niko hapa Qatar na nikiwa ninataka huduma za serikali, ninajua ninaweza enda kwa ofisi za serikali na nikapata huduma za serikali bila kutoa rushwa ama hongo. Hapa uko sure unaweza ukapata government services without bribing. Polisi anaweza hata akakuona barabarani, labda umegafilika, labda ni amekuona unatembea tu hivi, anaweza simamisha gari akakuuliza unaenda wapi. Kama ni mahali ambapo anaweza kupeleka anakupeleka. Unaona? Kwa hivyo Father Amir alifanya mambo yawe laini. Hata sisi immigrants ambao tuko hapa tuna enjoy life, though kuko na challenges hapa na pale, lakini mambo mengi yamenyoroshwa. Unaona, bora tu uwe unafuata sheria. Ukifuata sheria, hii nchi ni nzuri sana. Unaona, kwa hivyo we send our condolences hapa kama JahSon PK team tunasema rest in peace Father Amir Sheikh Hamad bin Khalifa. Until next time, peace.